Unatazama Kubunda Media, kuwa wa kwanza kupata habari zote za michezo na burudani kwa kusubscribe YouTube channel yetu. Kubunda Media, our excellence, our purpose. Our excellence, our purpose. Our excellence, our purpose.
Mambo vipi mtazamaji wa Kubunda Media? Kama ilivyo ada, tupo hapa kukupa habari zote zinazokiki ndani na nje ya nchi ya mipaka ya Mama Samia Suluhu Hassan, Amin Tanzania. Miongoni mwa stori ambazo zimekiki na zinazidi kuchukua nafasi kubwa ni pamoja na hii ya msanii Rayvanny Raymond, au sio Mbeya Boy. Kitu ambacho ulikuwa hujui ni kwamba hivi tunavyozungumza yuko nchini Burundi. Kitu ambacho kimetrendi zaidi ni pamoja na jinsi ambavyo mapokezi yake yamekuwa makubwa sana, makubwa kama unavyoona ni kwamba yamekuwa amazing. Yaani kila mtu anabaki kusema it's like wow, Rayvanny sasa ni msanii mkubwa. Lakini hiyo sio story. Story kubwa zaidi ni kile ambacho Rayvanny ameweza kukizungumza, ikiwa ni pamoja na hiki hapa. Aliandika Instagram kupitia Instagram page yake na kusema sio msanii wa Tanzania tu, ila ni msanii wa nje ya mipaka ya Tanzania. Aliandika hivi kama inavyosomeka: mimi sio msanii wa Tanzania ila ni msanii wa dunia ninayetokea Tanzania. Kwa hiyo vilisti vyenu vya Big 3 sijui top nini staki msiniweke. I don't need that. Just call me Mr. Global. Akaweka dunia pale na fire fire kama tatu hivi, na mwisho siku akawa amesema kama unaipenda nchi yako kwa maana ya Burundi, weka bendera nione. Wow, Rayvanny ndo alichoweza kukisema. So nini maoni yako? Ni kwamba yeye ni msanii wa dunia na sio msanii wa Tanzania, au wewe umechukuliaje hii issue? Weka comment yako hapo chini, lakini pia usiache kusubscribe akaunti yetu ya Kubunda Media. Ciao.